Ya nini? Wewe kutembea na bwanangu?
Hapo hapo nyamaza, kaa kimya.
Kwa nini upita kwenye njia zangu?
Kwanza huyo bwanako gani?
Side.
Naomba unyamaze kimya. Huyo Side unayemwongelea wewe hawezi kutembea na kinyampala kama wewe. Mwanamke unanuka uchafu, unanuka kwapo, unanuka. Yaani unagombania Side na wewe unafanana na mimi wewe.
Oh, hapo usiniletee dharau we mtoto, usiniletee dharau, nitakuzibua. Nitakuzibua.
Huna hayo mamlaka.
Yaani mwanaume unichukulie.
Hey, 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 hey. Nini shida? Kinachofanya mgombane ni nini? Nini shida? Wewe naongea unasikia, si ndio? Nitampiga mtu kofi la koo sasa hivi hapa. Mlikuwa unaenda wapi?
Niko na zangu huko chini.
Ah, chimba. Pita kushoto. Oya, songage mara mbili mimi ujue. Wewe.
Najulie wewe.
Wewe ndio kigomvi, nitakuzibua mtama. Ah, sepa. Yaani mnakaa mtaa mzee mnaongea nyie tu, nyie kina nani nyie?
Binti,
Shikamoo baba.
mimi bwana sio mtu wa kutupiwa tupiwa shikamoo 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 bwana. Karibu hapa. Karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Naitwa Mzee Aji Minyambuko, mimi mzee wa kunyambuka. Mimi ndo alwatani hapa Kiambo chote hiki. Lazima ukutane na Mzee Aji Minyambuko, mzee wa udambwi udambwi, mzee wa Bashraf. Bashraf vinanda vitupu, Bashraf. Hapa huwezi kupata ubunge bila kupita hapa kwa Mzee Aji Minyambuko. Usinichukulie kikawaida. Niko chini ya 40, mambo yangu 40 40. Nikikuangalia hizi kodi zako hizi, bila shaka sikosea, unatokea mkoa wa Morogoro, ndio? Ah! Ya. Nimeagua. Alafu nikikuangalia hizi kodi zako hizi kodi zako, utakuwa mwanamuziki wewe, utakuwa unaupenda muziki uko ndani ya damu yako. Ongea binti, kwa sababu mimi unavyoniona yule sukari sukari gulu, mimi ndo nimempitisha, mimi ndo nimempeleka pale, mimi ndo ninawapitisha watu kwa mkono huu. Sasa kama unavunga vunga, basi wewe yani utakuwa katika hivi mziki. Najua Morogoro ndo kuna asili ya mziki.
Wanamziki wote wametokea Morogoro, kina Mbaraka Mwinshehe. Lakini Dar es Salaam hii ndio unatoboa. Huwezi kutoboa, lazima ukutane na sisi Mading Sharp. Nikikuangalia jina lako kama linanukia nukia pesa pesa vile, kama la pesa pesa. Unaitwa nani? Aya, mule mule. Rupia, yani rupia ni fedha, ni fedha zenye thamani kubwa rupia. Sasa ukitaka mambo yako yaende, ukitaka unyoke, ukitaka kutusua, ubadilishe maisha uwe Kuna kijana mmoja anauza shanga hizi maarufu Alwatan, achani nywele kama kaka kama mkude huyo, kaka kama nungunungu huyo, anauza zile chachando hizi. Anaitwa nani huyu kijana?
Mboneke?
Huyo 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 Mboneke ndo huyo huyo umeagua. Sasa muone yule kijana, mwambie yule mzee Aji Minyambuko, kwani mzee aina gani? Ana swaga gani? Atanisaidia nini? Yule habari zangu zote anazo. Na umefanikiwa. Yaani bila kutumia irizi umefanikiwa. Bila kukanyaga mafuta umefanikiwa. Unalotaka wewe umepita. Si unataka? Hai, hai. Umefanikiwa. Sawa. Sawa, kipiskali cha Morogoro, kispasta. Umekwisha, umetoka wewe. Nenda basi, endelea. Kumbuka hilo nilokuambia. Aji Minyambuko. Nanyambuka, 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 nanyambuka. Unayo hapa.
Patrick, umenipigia simu tuje kukutana na mpenzi wangu hapa. Mbona ghafla sana babe? Kuna nini? What? Niambie.
Baby, unajua ndo msaada wangu.
Na, I know.
So sidhani kama utaruhusu mimi nipate aibu. Mimi baby na shida na shilingi milioni 1.
Una shida gani mpenzi wangu? Yaani unajua umeniita ghafla afu unasema kiasi kikubwa sana cha pesa, milioni 1. Patrick, no babe. Una shida gani mpenzi?
Baby, unajua jinsi ninavyokupenda.
I know.
So wewe ni kasoro yangu na ndo mtu pekee wa kunifanya mimi nikamilike. Eh? Unafurahi mimi nizalilike? Sina sehemu ya kwenda yote na shida na milioni 1. Nimeona wewe ndo mtu sahihi.
But you have to tell me ni shida gani na ni shida ipi? Kwa sababu kiasi kikubwa sana cha pesa hicho, milioni 1, mimi sina hapa mpenzi wangu, naitoa wapi?
Lakini vitu vingine huwezi kumuuliza mpenzi wako unayempenda mwanaume, unamuuliza hela ya kiasi gani, eh? Ingekuwa ni vitu vibaya ningeenda kuiba. Ni mambo tu, unajua tuna. Please baby.
Okay. Let me check kama nitakuwa na kiasi kingine cha pesa. Okay, it's done.
Wow. Asante.
But babe, you have to tell me nini shida, nini tatizo?
Nitakwambia kwa sababu umeniambia baadaye nije, nitakwambia kila kitu.
Yeah, you know, na wasiwasi sana.
Usijali, nitakwambia nikija baadaye. Nashukuru sana.
Love you.
Tafuta sana leo.
Si unajua nilikuwa kwenye mishemishe zangu za kutafuta riziki na chachandu zangu.
Kuna mzee anaitwa Mzee nimeonana naye Maja
Huyo ni Haji Minyambuko huyo.
Huyo huyo.
Hakuna mtu asiyemfahamu hapa mtaani. Wabunge wote na viongozi wote, wasanii wote wanamfahamu. Kwani amekwambiaje?
Ameniambia mambo ambayo yani yananihusu mimi, yani kweli mtupu kabisa.
Sasa sikia sawa, kama amekupa masharti yoyote yale, wewe afate, yatekeleze. Utanishukuru baadaye. Haji Minyambuko.
Oya, mbona kinyonge mwanangu, yani muda mrefu sana umechili, yani hata game moja hujapiga hapo, nini shida?
Mwanangu, kuna mtoto mmoja hivi nimekutana naye jana, ni live yani. Mtoto mmoja wa Omi Morogoro yani. Ani home kabisa. Afu huyo mtoto nilikuwa namfuatilia toka niko Moro yani. Nimeonana naye jana, yani nimeonana naye live huyu hapa. Umeona? Sasa nimeona naye yuko kuna ugomvi, na demu mmoja hivi, wadogo mmoja hivi, msanii huyu yani. Tamuita nani huyo dogo mfupi mfupi dogo anaimba sana huyo. Piano.
Ah, dogo piano.
Yeah.
Sasa mbona swala dogo sana hilo kwangu mwanangu? Wale madogo wanakaa kitaa.
Huyo demu mgeni mwanangu ndo yani mimi jana ndo nimemuona.
Oya, mimi namjua. Wanakaa pamoja mtani kwetu kule. Yaani hilo sio kufanya uwaze kiasi hicho mwanangu. Kwani wewe sio nikupange. Ngoja nimalizie game la mwisho ili afu tutawaibukia watoto.
Unaingia au vipi?
Hilo limeisha.
Nipe hiyo.
Hizo hapo.
Hizo hapo.
Hizo hapo.
Hizo hapo.
Hizo unazingua, unazingua.
Hizo. Oya mwanangu, mimi uhakika mtoto nimweke 90.
Mbunike baba.
Usije ukaniangusha.
Umensuuza baba. Ile assist ulionipa ya kile kitoto
Baba ya.
kikuku cha kienyeji.
Wacha we.
Yaani baba, kikuku cha kienyeji, kikuku laini,
Wow, yani maji mara moja tu nakula mpaka mifupa yake.
sio mifupa baba. Najilamba tu, najilamba tu, kitoto moto.
Sema hapo kwenye kujiramba unanitamanisha. Si unajua mimi mzee wa lamba lamba.
Yaani zile vibe ulizonipa, zile swaga zangu, manake najikuta na place, na place. Yaani na place vipi?
Una free.
Na place.
Yaani una score body.
Umenipa assist.
Unakumbuka mimi nilikwambia mimi hapa ni mzee wa connection.
Alafu angalia ile assist yenyewe. Kipa katoka.
Wacha we.
Yule mwandika vibao yule mweka vibao kashaandika kabisa goli. Mimi na place.
Sema hatari, sema hata mimi unasikia umenirahisishia, maana na wewe pia ni mtu mmoja ambaye ukiamua kumpanga mtu, na mtu lazima apangike.
Nikikitizama hivi sikimalizi. Na nimemwambia ukitaka kwenda kwa Moko, ukitaka kwenda kwa Laiza, mimi nakupeleka.
Wacha.
Kichwa kichwa.
Sema nimekurahisishia, unajua nimekurahisishia. Yule mtoto yani nimemwambia kila kitu, nimegonga manyundo na manyundo yote yamegongeka. Yaani mtoto sema na yeye ninacho kukubali ni kitu kimoja.
Mwanangu nacheza mapiano tu.
Una mambo mengi.
Nacheza mapiano tu. Nacheza mapiano tu. Tam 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 tam.
Yaani ni mwendo wa amapiano tu. Angalia, kumbuka ni namba A. Na mimi nilimpangika, nilimpa nyundo nyundo juu yako. Hatari.
Kwa hiyo sasa ulisema kwamba leo hujafanya biashara za hizi shanga.
Sijauza leo.
Kwani ulipaji wenu katika ile nyumba mnalipalipaje umeme?
Hata luku imeisha. Hatari.
Habari yako?
Habari.
Mimi nitakupa hela umeme.
Haina shida.
Kwani ule nyumba yenu umeme mnalipalipaje?
Wanasema nyumba yenyewe haina mpaka choo, choo haina.
Yangu nani anifute, maana nimezongwa na upweke. Mkono nani anishike, kama kifaranga nimeacha peke. Usiku